Miongoni mwa kauli ambayo iliweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kuweza kumfananisha kocha msaidizi wa klabu ya Simba Juma Ramadhani Mgunda na andazi. Hakika iliweza kutokea taharuki kubwa kweli kweli kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga baadhi waliweza kumlaumu kuweza kumkosea heshima kocha Juma Ramadhani Mgunda. Hivyo basi Ally Kamwe aliweza kuomba msamaha kwa kocha Mgunda kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini spika wa bunge mstaafu, hapa namzungumzia Mheshimiwa Job Ndugai, katika hafla ya chakula cha usiku iliyoandaliwa na wanachama wa klabu ya Simba ambao ni wabunge wa tawi la wekundu wa Mjengoni, hafla ambayo iliweza kufanyika katika ukumbi wa LAPF jijini Dodoma, ambapo iliweza kufanyika kuanzia majira ya saa 1 usiku. Spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai aliweza kuzungumza maneno haya na nukuu kuhusiana na kauli ya Ally Kamwe kwa kocha Mgunda: "Tulijisikia vibaya kocha wetu Juma Mgunda alivyofananishwa na andazi, lakini tulifurahi alivyomjibu kwa busara. Hongera sana Mgunda." Mwisho wa kunukuu maneno ya Mheshimiwa Spika wa bunge mstaafu Job Ndugai akiweza kueleza na yeye kumbe aliweza kukelekwa kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kuweza kumkosea heshima kocha Juma Ramadhani Mgunda, na wadau wengi wa soka hawakupendezwa na kitendo ambacho aliweza kukifanya Ally Kamwe kuhusiana na kocha Juma Ramadhani Mgunda kuweza kumfananisha andazi, na baadhi ya wadau wa soka akasema ya kwamba kocha Mgunda na Ally Kamwe, kocha Mgunda ni kama baba yake Ally Kamwe, na Ally Kamwe aliweza kukosa heshima kwa baba yake. Ndivyo wadau ambavyo walivyoweza kutafsiri. Kumbe na spika mstaafu aliweza kukerwa na swala hilo. Hakika spika naye ameweza kufunguka ya kwake ya moyoni kuhusiana na sakata hilo. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na maneno ya spika wa bunge wa Tanzania mstaafu Mheshimiwa Job Ndugai. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.